Hersi, Yanga bingwa kombe la shirikisho. Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said amesema kuwa hakuna timu ya kuizuia Yanga kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, kwani timu hiyo ina benchi bora la ufundi na wachezaji wenye ubora ambao wanaweza kufanya jambo hilo. Kauli hiyo ya Hersi inakuja ikiwa ni muda mfupi baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wao wa kwanza robo fainali ya michuano hiyo dhidi ya Rivers United uliopigwa Jumapili ya wikendi iliyopita nchini Nigeria. Hersi amesema kwa namna ambavyo timu hiyo inakwenda kuna kila dalili kuwa watakwenda hadi fainali kwa sababu makocha wao wameshabadilisha mtazamo wa hatua ya makundi na sasa wanaona kuna neema zaidi mbele yao, na nukuu maneno yake. Sisi ni wadogo, tumeikuta hii klabu na malengo yetu ni kuchukua ubingwa kwenye mashindano yote tunayoshiriki. Sishangai kuona malengo yetu kwenye mashindano ya kimataifa yanaanza kukomaa. Yanga haikuwa kwenye nafasi nzuri katika mashindano ya kimataifa, lakini sasa imethubutu na tumefika makundi na kumaliza nafasi ya kwanza. Baada ya hapo tutaingia robo fainali. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza ugenini, tuna faida ya bao 2 na mechi ijayo tutakuwa nyumbani. Njia nusu fainali tunaiona ni nyeupe. Ukivuka huko chochote kinaweza kutokea. Kwa nini isiwe Yanga ikipata nafasi ya kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho Afrika? Itakuwa furaha kwa mashabiki, viongozi na Tanzania kwa jumla. Naona Yanga wakiwa mabingwa kabisa, amesema Injinia Hersi Said. Yanga walitua nchini usiku wa kuamkia jana akitokea Nigeria tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Rivers ambao mshindi wa jumla atakata tiketi ya kwenda nusu fainali. Ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.